Makofi hayo hayatoshi. Hayo makofi tena hayatoshi. Amen. Hallelujah. Kitabu cha Isaya 42, yako maandiko kadhaa nitayasoma. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka, enda pamoja nami. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na useme amen. Sema amen. Ndio. Kitabu cha Wafalme wa Pili, nikimaliza kusoma hatutafungua tena Biblia. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 9 hadi 18.
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 9. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema amen. Sema amen. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Nenda mbele kidogo, hiyo Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24, tutaenda tutasoma hadi sura ya 7 mstari wa 2. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 hadi sura ya 7 mstari wa 2. Ikawa baada ya hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausulu Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Na tazama, wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akamjibu, mwanamke huyo aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake Naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, Je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Sura ya 7. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho hilo jambo, utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Haleluya. Rukia mstari wa 16. Rukia mstari wa 16, andika hapo. Basi watu wakatoka wakazileta nyara, wakaziteka nyara hema za Washamu. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Unaweza ukafunika Biblia yako. Ukiweza kuandika, utakuwa unaandika yale unaweza kuandika, yatakusaidia baadaye, kwa sababu na wewe ni mhubiri wa kesho, na wewe ni mwalimu wa kesho. Haleluya. Kuandika kunasaidia kutunza kumbukumbu. Mtu anayeandika anapata mara mbili, anaelewa mara mbili zaidi ya mtu asiyeandika. Ndio maana mimi napenda kuandika. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wa nafasi ya Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa neema, kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wetu wa leo ni muujiza wa kutolewa gerezani. Haleluya. Muujiza wa kutolewa gerezani. Muujiza ni jambo ama tukio lisilokuwa la kawaida.
Naomba kuwepo na utulivu. Watoto kama hamwezi kutulia ndani, basi wewe mnakaa nje. Lakini mizunguko zunguko, mara umenyanyuka, mara umefanya hivi. Wakati wa neno la Mungu ni wakati wa kumheshimu Mungu, kwa sababu ni Mungu yuko anazungumza na watu. Haleluya. Naomba mtu yoyote, ni vizuri ukaheshimu wakati ambao tunasema ni wakati wa neno, wakati wa kuabudu, ni wakati wa kutulia. Nimesema muujiza ni tukio ambalo sio la kawaida. Sio kila jambo linalotokea tunaweza tukaita ni muujiza. Muujiza ni tukio lisilokuwa la kawaida. Ni tukio ambalo likitokea linaacha mshangao. Haleluya. Haleluya. Ni tukio ambalo likitokea watu wanashangaa, watu wanaulizana, wanasema jambo hili limekuwaje? Lakini kuna matukio ambayo yanaweza yakafanyika kwa mtu ama yakafanyika mahali ambayo hayo ni matukio tu ya kawaida, lakini hatuwezi tukasema huo ni muujiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Muujiza ni tukio la kipekee, ni tukio ambalo hata ukimsimulia mtu, ukimhadithia mtu, ama mtu akishuhudia, anashindwa kuamini masikio yake ama macho yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana matukio mengi yaliyorekodiwa katika Biblia hayakuwa matukio ya kawaida. Yalikuwa ni matukio ambayo yalirekodiwa ili kuonyesha ukuu wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana chote kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ya 21, Yohana amejaribu, amerekodi, ameandika miujiza 7 tu kati ya miujiza 35 iliyoandikwa katika Injili nne za katika vitabu vinne vya Injili. Vitabu vyote vya Injili kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Yohana, Injili hizo nne, miujiza iliyoandikwa ni miujiza 35, na yote ni matukio ambayo hayakuwa ya kawaida. Ulipotendeka muujiza mmoja, watu walishangaa. Haleluya, haleluya. Yesu alipotenda muujiza mmojawapo, watu wakashangaa, wakaulizana, wengine wakasema huyu sio Mungu, ni mzuko umetokea. Kwa nini? Ni tukio lisilo la kawaida liko limetendeka. Mahali pengine muujiza ulipotendeka, mahali pengine Yesu walimuita Bwana mkubwa, wengine akamwita huyu ni nabii mkuu ametokea kwetu. Walimpa vyeo vingi, walimpa majina mengi kwa sababu ya miujiza aliyoitenda. Haleluya, haleluya. Sasa Yohana ameandika miujiza 7 tu, ameandika miujiza 7, anawaandikia wale ambao Unakataa uungu wa Yesu, kwamba Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kwa akajaribu kuchambua kati ya miujiza aliyoitenda Yesu, akachukua miujiza ambayo sio ya kawaida ili awaambie watu ambao wanakataa uungu wa Yesu. Anasema iko miujiza mingi aliyoifanya Yesu, lakini hii miujiza saba niliyowaandikia ipate kutambua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Miujiza inayotendeka inamtofautisha Yesu pamoja na miungu mingine. Haleluya, haleluya. Yako mambo mashetani wanaweza kafanya, lakini miujiza anayoitenda Yesu mashetani wanashindwa kuifanya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Muujiza ni tukio lisilo la kawaida ambalo akili ya mtu haiwezi kuhusika. Akili, jambo lolote ambalo umeingiza akili ya mtu, kuna mtu ameingilia kati, huo hujawa muujiza bado. Haleluya, haleluya. Muujiza ni tukio analolifanya Yesu yeye mwenyewe bila mkono wa mtu, ambayo hata watu waliokuona, hata watu waliokushuhudia, ikiwa ni ugonjwa wa muujiza. Sio kila ugonjwa anaopona mtu tunaweza tukaita ni muujiza, japo tukipona tunasema Mungu ametuponya, lakini kuna ugonjwa ukipona tunasema huu ni muujiza. Haleluya, haleluya. Ambayo ni tatizo la ugonjwa, hata ukimsimulia daktari, daktari aliyekuambia kwamba ugonjwa huu amewaita ndugu zako, hajakuambia wewe. Wewe uko hoi, uko unaumwa ugonjwa wa mauti, daktari amekupima, amewaita ndugu zako, anasema nyinyi ni watu wazima. Taarifa hizi sitaki nimwambie mgonjwa, nataka niwaambie nyinyi, ili mnapomuuguza mjue mnapambana na mtu wa namna gani. Tatizo hili, ugonjwa huu, huyu hawezi kupona. Haleluya, haleluya, haleluya. Hili ni tatizo, huu ni ugonjwa usiokuwa na dawa. Mimi kama bingwa, kama daktari bingwa, mnaweza mkaenda popote, lakini mimi nasema ugonjwa huu hawezi kupona. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ameambiwa hivyo na daktari, ndugu ameambiwa hivyo, atakapokuja kupona huyo ambaye daktari amemkatia tamaa, atakapokuja kupona, huo ndio muujiza. Haleluya, haleluya. Amepima mara ya kwanza, tatizo likaonekana, huyo ana kansa ya damu. Kansa ya damu haina tiba. Madaktari wamethibitisha, wamewaambia ndugu kwamba kansa hii tutampa dawa za kumwongezea siku, lakini hatapona. Lakini huyu aliyekatiwa tamaa na akili za watu, atakapokuja kupona, huo ndio tunaita muujiza.
Ile ile unakwenda kucheki daktari yule yule aliyethibitisha ugonjwa wako, aliyesema, aliyewaambia ndugu zako kwamba huyo hawezi kupona, kansa hii haiponi, ugonjwa huu hauna dawa. Huyo huyo anapopelekewa vipimo, anaangalia mara ya kwanza, amevaa miwani, anaangalia mara ya pili, miwani inamsaidia kuona, anaona miwani kama haionyeshi vizuri. Kinachotokea, anashindwa kuamini miwani. Alikuwa amevaa miwani, anaitoa miwani, anasema miwani inanidanganya. Haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! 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 Anavua miwani, anaangalia tena, anachukua miwani tena, anavaa tena, anabaki anashangaa, anasema ni yule yule au ni mwingine? Wanasema ni yule yule. Kitu gani kimetokea? Haleluya, haleluya, haleluya! Huo ndio muujiza. Akili za madaktari zimefika mwisho. Muujiza hauhusishi akili za watu. Muujiza hauhusishi elimu za watu. Muujiza hauhusishi uwezo wote wa kibinadamu. Muujiza ni mkono wa Bwana peke yake. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Muujiza unatokea, unatafuta mtu wa kumshukuru, labda nimshukuru nani? Unamkosa, unasema tukio hili hakuna mkono wa mtu, ni Bwana peke yake aliyetenda. Yupo hapa mchana wa leo. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya, haleluya. Hakuna uwezo wa mtu, hakuna akili ya mtu. Sema amen. Muujiza huangalii mazingira. Haleluya, haleluya. Nasema hivi mchana wa leo, muujiza hauangalii mazingira, muujiza hauangalii wakati, muujiza hauangalii mazingira. Haleluya, haleluya. Hata kama mazingira yanakataa, hata kama wanadamu wanakataa, haleluya, muujiza hautazami mazingira. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya. Hauangalii wakati. Wakati watu wanasema wakati wako wa kubarikiwa uko umepita, wakati wako wa kuzaa uko umepita, wakati wako wa kuolewa uko umepita. Itakapokuja kutokea, huo ndio muujiza. Haleluya, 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 haleluya. Ni tukio lisilo la kawaida. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Tumesoma habari ya njaa iliyokuwa imetokea pale Samaria. Samaria ilitokea njaa kubwa, vita ikawa imetokea na ikasababisha njaa kubwa. Biblia inasema tuliposoma, njaa ile chakula kikawa hakuna, mpaka kwa sababu ya ile njaa mavi ya mbuzi, mavi ya njiwa yaligeuka kuwa biashara. Kichwa cha punda Kikawa kinauzwa. Kwa nini? Njaa imetokea, kitu kilichodharauliwa kinatupwa. Lakini baada ya njaa kubwa kutokea, mavi ya njiwa yakawa yanaokotwa, yanauzwa, watu wanapika na watu wanakula. Jambo lilokuja kumshangaza mfalme Ahabu wakati huo, wakati anapita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamwona, akamkimbilia mfalme akasema, mfalme, naomba unisaidie. Mfalme naye hana msaada na amechoka. Akamuuliza yule mwanamke, nikusaidie nini? Akamsimulia, akasema, kwa sababu ya njaa mimi na mwanamke huyu tulikubaliana, mtoto wangu huyu tuanze kumla leo na kesho tutamla mtoto wake. Anasema ni kweli, mimi nikamtoa mtoto wangu tukamchemsha, tulipomchemsha tukamla, tukala tukashiba siku hiyo, njaa imekuwa kubwa. Anasema kilichotokea, imefika kesho yake, namwambia yule mwanamke aliyebakiwa na mtoto, jana tumemla mtoto wangu, sasa leo ni zamu ya mtoto wako, tumle. Yule mwanamke akakataa, akasema mtoto wangu mimi hataliwa. Ndio kesi ambayo yule mwanamke alipeleka kwa mfalme, naomba utuamue. Biblia inasema mfalme aliposikia habari hizo akayararua mavazi, akasema njaa imekuwa kubwa kiasi hiki mpaka watoto wanaliwa. Mfalme akaingiwa na hasira, akasema hapa tunaye nabii anaitwa Elisha. Biblia inasema yule mfalme akamchukua akida wa kwanza, akida mkuu pale ikulu, akasema nenda kamkamate, kamkute nabii Elisha popote alipo. Elisha, kata kichwa chake. Bwana Yesu nakusaidie sana. Bwana Yesu nakusaidie. Haleluya, haleluya. Kamtafute Elisha. Elisha hastahili kuishi. Unajiuliza, kosa la Elisha liko wapi? Kosa la nabii liko wapi? Njaa imetokea Samaria, mfalme yupo na vita, kila mtu anafahamu kwamba kuna vita, ndio maana ndio chanzo cha hii njaa. Kwa nini nabii atafutwe afe? Haleluya. Wanatheolojia nao walijiuliza maswali kama haya, swali kama hili, kama ambavyo na wewe unaweza ukajiuliza, kwa nini Elisha atafutwe kuuawa? Walipojiuliza wakapata sababu kama tatu. Walipata sababu kama tatu. Wanaishi, inawezekana sababu hii ndiyo iliyofanya Elisha auawe. Sababu ya kwanza, sema sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza wanasema Elisha kama nabii aliijiwa na mfalme. Yule mfalme kukiwa na tatizo, ushauri wa kwanza alikuwa anakwenda Kwa nabii kutaka ushauri, Mungu anasemaje? Ndio maana kila mfalme alikuwa na nabii. Kwa Elisha wanasema inawezekana alimpa ushauri mfalme ambao kama mfalme atautekeleza huo ushauri, njaa itaondoka. Na wanajaribu kuwaza kwamba mfalme alipoyararua mavazi yake, mbele nasema akavaa mavazi ya magunia. Wanafikiri wanatheolojia wanasema inawezekana ndio ushauri aliyompa mfalme aufanye, kwamba aende akafanye toba. Mfalme akatekeleza ule ushauri, akavaa mavazi ya magunia akatubu. Lakini pamoja na toba aliyoifanya, njaa iliendelea. Mfalme akaghadhibika. Haleluya, haleluya.
Mfalme akachukia, akamwambia Elisha, alichoniambia nimefanya, alichonishauri nimefanya, mbona njaa bado inaendelea?
Hastahili kufa, hastahili kuishi,
Hastahili kuishi. Ameniambia nifanye 1, 2, 3, nimefanya, hakuna matokeo.
Elisha lazima afe. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu na tusaidie. Ndio changamoto iliyompata Elisha nabii. Ndio tatizo ambayo tunaishi, ilikuwa ni sababu ya Elisha afe. Na changamoto hiyo ndiyo ambayo inawapata watumishi wa Mungu wengi hata leo. Haleluya. Haleluya.
Hii ndiyo changamoto inayowapata watumishi
wa Mungu hata leo.
Ndio maana kwa sababu ya changamoto hiyo ya mtu anaamini ya kwamba maelekezo yoyote atakayopewa na kuhani, maelekezo yoyote atakayopewa na mchungaji, atakapoyafanya kitakachotokea ni positive,
lazima itakuwa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Na kwa sababu ya changamoto hiyo, kwa sababu ya changamoto hiyo, wako viongozi wa kiroho, wako wachungaji ambao wanapoteza ujasiri wa kumwambia mtu, kumpa maelekezo. Anajiuliza, huyu nikimpa maelekezo haya asio akiyatekeleza, isipotokea kama nilivyomshauri itakuwaje?
Bwana tusaidie sana. Wangapi wananielewa mpaka hapo?
Kwa sababu hiyo wachungaji wanapoteza ujasiri wa kutoa maelekezo kwa watu. Mtu anakuja, unajaribu kuanza, huyu nikimpa maelekezo haya asipoona matokeo itakuwaje?
Anampa option, anambia utakavyojisikia wewe fanya utakavyojisikia. Kwa nini? Achague mtu afanye atakavyojisikia, lakini ilipaswa, haleluya, haleluya, ilipaswa tukienda kwa nabii, akienda kwa kuhani, akienda kwa mchungaji, amwambie fanya hivi tu, sio utakavyojisikia.
Yaani kwa nini wanasema wanatoa option? Wanampa mtu achague afanye anachokitaka.
Akitaka kwenda kushoto aende, akitaka kwenda kulia aende, achague.
Elisha yeye alinyoka, fanya hivi. Manabii, haleluya, haleluya,
manabii hawakutoa uchaguzi. Nabii wa kweli alisema fanya hivi ama usifanye hivi, utaishi.
Haleluya. Francis, Mungu akubariki. Piga makofi. Francis jana usiku akanitumia hela kwenye simu. Akaniambia, baba, nimekutumia hela kwenye simu. Nimetuma zaka, lakini nimetuma na zawadi. Nilichukua bahasha wiki iliyopita. Baba, kesho mimi sitakuwepo kwenye ibada. Nikamuuliza utakuwa wapi? Akasema nina ndugu yangu na kakaangu yuko Sumbezi, si wapi, sijaenda kumsalimia siku nyingi, nataka niende nikamsalimie. Nikamwambia Francis, hiyo ndio sababu tu peke yake ya kutokuwepo kanisani kesho. Sababu ni siku nyingi, lakini baba, mimi nakusikiliza. Nikamwambia siku sita Mungu ametupa, lakini siku ya saba kama ya leo ni siku ya kumwabudu Mungu. Usiende huko, uwepo kwenye ibada. Akasema baba, nashukuru, nitafanya hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja, mama mmoja yuko hapa, alikuja ofisini na jana nikamtafuta, nikampiga simu mara nyingi, simu yake haikupokelewa, lakini alinijia ofisini, alinijia mara ya kwanza, akanijia mara ya pili, akaniambia shida yake na akaniambia amekwenda kwa daktari, ameenda kupima, daktari amemwambia ana uvimbe, na ukishaambiwa na uvimbe manake uvimbe unazuia mambo mengi. Nikamwambia daktari, daktari akaniambia nijiandae, nitafute hela niende nikapasuliwe. Niende nikapasuliwe. Lakini mimi nikamwambia huyo ni shetani tu, utapasuliwa, shetani hawezi kuondoa uvimbe aliosababisha. Utakwenda utapasuliwa, lakini hakuna kitakachotokea. Akaniambia, lakini hata hivyo nimepata ushauri mwingine. Nimeambiwa, kuna mtu ameniambia kuna hospitali moja tu iko mjini inashughulika na mambo ya tiba lishe, kwamba wenyewe wanakupima Kipimo chake gharama yake ni hii. Baada hapo wanakupa dawa kwa uhitaji kupasuliwa. Nataka nikacheki huko tena. Nikamwambia nenda kacheki, alafu kishapima njoo niambie. Akaenda akapima, akaambiwa ni kweli ana uvimbe. Lakini madaktari akamwambia, watu wa kule akasema, sisi hatutakupasua, sisi tutakupa dawa, uvimbe utaondoka. Na mimi nina uzoefu wa kesi za namna hiyo, nimekutana nazo. Nikamwambia mimi ninachoamini kule hakuna msaada. Tatizo lako ni Yesu ndiye atakayemaliza. Sina maana kwamba madaktari hawafai. Kuna mambo madaktari wanayoweza na kuna mambo madaktari hawataweza, utapoteza hela bure tu. Na mimi nilisikia moyoni hivyo kwamba hicho huko hatapata msaada. Nilichokosea ni kuto kusimama katika nafasi yangu na kumwambia usifanye hivyo, usiende huko, msubiri Yesu peke yake atakusaidia. Nikamwambia nenda fanya huko, nikamwambia nimemtiatia moyo. Alipoondoka nilipata huzuni kubwa sana. Nilipata huzuni, nilisikia nimeugua sana moyoni. Nilipotafakari kuugua huku kumetokana na nini, nilishindwa kunyoka katikati na kumwambia usifanye hivyo, subiri Mungu atakusaidia tu. Kwa kuwa mtu yuko hapa ananisikia, huko asiende, huko asiende, Yesu atamsaidia tu. Akipingana na hichi akaamua kwenda, anaweza kaenda tu. Neno langu mimi asiende huko, muujiza wake uko hapa. Haleluya, haleluya. Ninachotaka niseme, tusiwe kama huyu Ahabu. Kama kweli sababu ya huyu mfalme kutaka kumuua Elisha, kwamba sababu ni hiyo,
Nimetekeleza alichoniambia na hakuna matokeo, Ahabu amekasirika.
Sisi tusiwe kama huyu mfalme. Haleluya, haleluya. Kiongozi wa kiroho
Akikupa maelekezo, fanya hivi, unachotakiwa kufanya ni kufanya kama ulivyoelekezwa.
Haleluya, haleluya.
Acha kutafuta mawazo mengine. Ukishaambiwa fanya hivi, wewe fanya.
Haleluya.
Usipoyaona matokeo, pamoja na kwamba umefanya na umefanya sawasawa, kwa sababu kuna kufanya sawasawa kama ulivyoelekezwa na kuna kufanya kwa makosa tofauti na ulivyoelekezwa. Ukigundua umefanya sawasawa na vile ulivyoelekezwa, hakuna mahali umekosea, lakini hakuna matokeo, Uliyoyapata.
Usikasirike. Haleluya, haleluya, haleluya. Rudi kwa yule yule kuhani aliyekwambia, mwambie nimefanya kama ulivyonielekeza, sijaona matokeo. Haleluya.
Na hiyo ni kawaida tu. Naongea habari za Elisha, anampa maelekezo mfalme, mfalme amefanya, hakuna matokeo. Elisha huyo huyo, yule mwanamke alipofiwa na mtoto wake, alipokwenda kwa Elisha akamwambia mtoto wangu amekufa. Elisha alichokifanya, akaichukua fimbo yake
akamwambia Gehazi, mtumishi wangu, chukua hii fimbo, nenda mpaka kwa yule mtoto aliyekufa, uende ukaweke fimbo juu yake, mtoto ataishi. Gehazi akaondoka yule mwanamke
akiwa amebeba fimbo, anamwambia nenda mbio, usichelewe njiani, nenda. Elija Gehazi alipofika
kwa yule mtoto aliyekuwa amekufa, akafanya kama Elisha alivyomwelekeza, akaichukua fimbo akaiweka juu ya yule mtoto. Biblia anasema mtoto hakuamka. Sema mtoto hakuamka. Haleluya, haleluya.
Gehazi amefanya kama Elisha alivyomwelekeza. Gehazi nampenda, haleluya, haleluya. Gehazi hakumdharau Elisha. Gehazi hakumchukia Elisha. Gehazi na mwanamke hawakutafuta nabii mwingine. Kwamba huyo Elisha alichotuambia tumefanya na matokeo hayupo.
Elisha hana majibu, tutafute nabii mwingine,
tutafute kiongozi mwingine wa kiroho, tuende kwa mchungaji mwingine, aende, tuende kwake,
yeye atatusaidia.
Gehazi alipokuwa hajaona matokeo, haleluya, haleluya, akachukua farasi wake akaibeba ile fimbo mbio mpaka kwa nabii Elisha,
haleluya, akarudi tena kwake. Elisha ajui kilichotokea, anamwona Gehazi anakuja, akamlaki. Gehazi akamwambia, Elisha anamuuliza, vipi, mtoto ameamka? Gehazi anasema, mzee, umenielekeza, nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini mtoto hajaamka. Haleluya, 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 haleluya.
Huu ndio mfano kwa wewe kuiga kwa Gehazi. Unapopokea maelekezo, fanya kama ulivyoelekezwa. Kama hujapata matokeo, unachotakiwa kufanya ni kurudi kwa yule yule aliyekupa
maelekezo. Elisha akasema twende. Mara ya pili Elisha akaenda mpaka ule mtoto, akaenda akafanya Biblia imeelekeza, akaenda akamlalia, akampuliza pumzi. Biblia anasema mtoto akafanya nini? Akapiga chafya, mtoto akawa mzima. Mara ya pili.
Mara ya kwanza ameshindikana. Sio kwamba Elisha amepungua upako, haleluya. Sio kwamba Elisha amepungua nguvu, hapana, haleluya. Kuna fundisho la kutufundisha sisi.
Na leo, kwa nini watu tunahangaika leo? Kwa nini watu tuna wachungaji wengi leo?
Kwa nini watu leo wanahangaika huku na huko, wanaolinganisha watumishi, wanasema fulani ni bora? Kwa nini?
Hawajajifunza kwa Gehazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikutana na mtu mmoja kipofu. Alipokutana na yule kipofu, kipofu sasa anataka kuona. Biblia inasema Yesu akatema mate chini, akafanya tope, akampaka kwenye macho yake, akamuuliza, unaona nini? Yule mtu alikuwa kipofu kabisa. Alisema, ninaona miti inatembea kama watu. Yesu, Biblia inasema akafanya tope mara ya pili, akampaka tena, ndipo yule kipofu akaona wazi wazi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Mara ya kwanza amepaka tope, yule kipofu hajaona.
Alishiwa upako. Yesu alishiwa upako.
Yule kipofu unaona alikasirika, aliondoka.
Hakuondoka. Yule kipofu alikuwa anasubiri upako wa mara ya pili. Sema amen. Hakukasirika, hakusema huyu Yesu hana kitu, nitakwenda kwa nabii mwingine. Akatulia, akapewa upako wa pili. Ndipo Biblia inasema akaona wazi wazi, alikuwa kipofu. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Huyu mfalme alijua maadamu amefuata maelekezo
Itakuwa hivyo? Hapana. Hata ukifuata maelekezo kama ulivyoambiwa, wewe fanya ulivyoambiwa na kuhani. Swala la matokeo litatokea baadaye. Isipotokea hivyo, rudi tena kwa kuhani, atakupa maelekezo mengine. Sema amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Lakini sababu ya pili, kama sio hiyo ya kwanza, sababu ya pili ya kutaka Elisha auawe, sababu ya pili inawezekana
Huyu mfalme alikumbuka wakati wa nabii Eliya, njaa ilipotokea Samaria, wakati wa nabii Eliya, Eliya alimaliza tatizo la njaa, alitamka tu, njaa ikaondoka.
Sasa huyu mfalme anasema kama Eliya aliweza kuondoa tatizo la njaa, huyu nabii tunaye hapa Elisha yupo, kwa nini anashindwa kuondoa?
Kwa Elisha, Elisha afe. Biblia inasema Elisha akiwa yupo nyumbani kwake na wazee wake, akamwona yule akida anakuja, akasema huyu amekuja kuniua, mzuie. Yule akida akafika akamwambia, shida hii imetokea hapa, hii ya njaa, ni wewe umesababisha, unastahili kufa. Ndipo Elisha akatamka neno la kinabii. Sema neno la kinabii. Haleluya. Haleluya.
Elisha, ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa pengine ni jioni, lakini kwa siku kama ya leo, yule akida amekwenda kumuua. Elisha akatamka akasema, Kesho mapema alfajiri, kesho mapema alfajiri,
Unga wa ngano utauzwa kwa bei ya chini sana.
Na unga sio wa shayiri utauzwa kwa bei ya chini sana.
Anazungumza hivyo, chakula hakuna, watu wanakula mavi ya njiwa.
Huwezi ukaona unga, supermarket hazina vyakula, kwenye makambi labda huko ni njaa imeingia, lakini Elisha
Anasema kesho alfajiri chakula chote, mchele, unga wa ngano, sembe, dona, maharage yatauzwa kwa bei ndogo sana, ambayo kila mtu atakuwa na uwezo wa kununua. Yule ndiye anasema yule akida, kwa sababu ndiye alikuwa akitegemea na mfalme. Yule akida akazungumza neno la dharau, akamwambia Elisha, akasema hata kama Mungu
angefungua madirisha, afungue madirisha, hicho unachokisema haitakuwa.
Kwa nini? Biblia inasema yule akida mfalme alitegemea mkono wake.
Manake bila uwezo wa yule akida, hicho anachokisema Elisha
hakitawezekana. Hakujua kama kinachotangazwa hapo ni muujiza. Muujiza hauhusishi mkono wa mtu.
Muujiza hauhusishi akili ya mtu. Muujiza ni Mungu mwenyewe anafanya moja kwa moja. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Hebu jaribu kuwaza, njaa ni kubwa, lakini nabii anasema kesho asubuhi mahindi yatauzwa kwa bei ya chini, mchele utauzwa kwa bei ya chini. Itawezekanaje jambo hilo?
Ni Mungu ndiye anayefanya. Mungu akifanya. Sema matatu. Muujiza cha kwanza, muujiza unaangalia imani ya mtu.
Bila imani kwa mtenda miujiza hakuna muujiza unaoweza kutendeka kwa mtu. Pasipo imani hakuna muujiza. Muujiza ili uje kwa mtu, cha kwanza unaangalia imani ya mtu
alionayo. Kuna watu hatuna imani kwa Yesu.
Hata napozungumza habari ya miujiza, kuna mtu anajiangalia vile alivyo, anaangalia historia ya maisha yake, anaangalia mazingira aliyonayo. Hata ninahubiri, lakini anasema mchungaji,
hicho anachokisema haiwezekani, kama yule akida. Elisha akamwambia jambo hilo litatokea, lakini wewe utashuhudia kwa macho, hutakula. Yule jamaa akafa. Kwa nini? Aliangalia mazingira, aliangalia wakati.
Laiti kama angesema mwaka ujao, anasema kesho. Kuna jambo gani linawezekana? Kesho ikatokea chakula, haiwezekani.
Wale wazee waliokuwa nao wakaamini anachokisema Elisha Kitatokea. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Imani, sema imani. Imani. Biblia inasema Paulo mtume alipokuwa akihubiri, alikuwepo mtu mmoja alikuwa mlemavu wa miguu tangu kuzaliwa kwake. Paulo akawa anahubiri kama ninavyohubiri mchana wa leo, akahubiri, yule mlemavu wa miguu akamkazia macho, yale maneno yakawa yanamwingia yule jamaa. Paulo mtume alipomtazama akasema, mtu huyu
ana imani ya kuponywa. Akasema, nimeiona imani yako ya kuponywa, simama uende kwa miguu yako. Mchana wa leo Bwana akupe imani. Nasema mchana wa leo, haleluya, haleluya, haleluya.
Hata kama mazingira yako yanakataa, hata kama madaktari wako wamekufelisha, hata kama umri uko unakataa, nasema mchana wa leo Bwana akupe imani, Bwana akupe imani, imani ya kuponywa, Bwana akupe imani, imani ya muujiza. Nasema mchana wa leo, mchana wa leo, pokea imani, pokea imani ya kuinuliwa. Mchana wa leo, pokea imani, pokea imani. Mchana wa leo nasema pokea imani. Kwa imani kilichokaa kitatembea, kwa imani kisichotembea kitatembea. Kwa imani waliokuwa wamefungwa watafunguliwa. Nasema mchana huu kwa imani natangaza muujiza wa kutoka gerezani. Mtu mmoja mwenye imani atatoka kwenye gereza leo. Ninatangaza mchana wa leo, mchana wa leo, Mama Juliet unatoka gerezani leo kwa jina la Yesu. Uko muujiza kwa ajili yako. Ninatangaza kwa imani, sema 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 kwa imani. Bwana akuongeza imani, akuongeza imani, wala sio utakatifu, wala sio pesa, wala sio chochote.
Bwana anaangalia imani. Sema imani, sema imani. Haleluya,
haleluya.
Cha kwanza anaangalia imani. Kitu cha pili anachokiangalia, anaangalia shauku. Shauku, shauku ni hamu, shauku ni kiu, shauku ni njaa, shauku ni mtu anayetamani,
anatamani atendewe, ni mtu ana hamu, ni mtu ana shauku, ni mtu ana kiu, anasema Bwana utatokea lini? Bwana
anaangalia shauku ulio nayo. Usipokuwa na shauku, Mungu hatafanya kile kitu ambacho huna shauku nacho.
Wanaoinuka, haleluya, wanaotajirika ni wale walio na shauku ya kupata utajiri.
Huna shauku ya utajiri, huko unabeza tu. Sema hapa hakuna utajiri mpaka ufanye kazi kwa bidii. Waulize wanaofanya kazi kwa bidii. Mimi nasema muujiza karibu. Mungu, mimi nasema muujiza.
Hiyo ya kufanya kazi kwa bidii, ukitokea huo sio muujiza. Mama Dennis, huo sio muujiza. Nasema muujiza. Haleluya, haleluya. Watu watatafuta bidii yako ya kazi, watu wataikosa. Watu watatafuta elimu yako, watu wataikosa. Watu watatafuta uwezo wako, wataukosa. Muujiza watasema ni Bwana, oh, amefanya, ni Bwana amefanya. Nasema
Nami nasema aliye na shauku amsubiri utajiri. Utajiri ni mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema utajiri ni mzuri. Ukitajirika wewe, mchungaji, nimetajirika.
Nasema ukitajirika wewe, ukiinuliwa wewe, mimi siombi nitajirike, mimi naomba utajirike wewe, naomba uinuliwe wewe. Ukiinuliwa wewe, nimeinuliwa mimi. Nami ninatangaza neno la kinabii mchana wa leo, aliye na shauku ya utajiri, aliye na shauku ya utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Nasema pokea, Mama Dennis, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Uliye na shauku, njoo nishike mkono hapa, njoo nishike mkono hapa. Nataka aliye na shauku ya utajiri, njoo nishike mkono hapa. Pokea utajiri, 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 pokea utajiri. Oh, pokea utajiri, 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 pokea utajiri. Pokea utajiri, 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 pokea utajiri. Oh, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Pigia Yesu makofi.
Mtakapokuja kufanikiwa, mtakapokuja kutajirika, makundi yenu ya ng'ombe yatakapoongezeka, makundi yenu ya kondoo yatakapoongezeka, kila mlicho nacho kitakapoongezeka,
pesa ulizo nazo zitakapoongezeka, miradi ulionayo itakapoongezeka,
usije mkamsahau Mungu. Nami ninakuasa mchana wa leo, ninakuasa mchana wa leo, Mungu amenituma kwako. Hii ni tahadhari ninakupa, hii ni tahadhari ninakupa, nakwenda kuongezeka. Ya masaki ribaboshi ya masiki ya masiki, ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu. Nasema mchana leo, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta nikutangazie mwaka wa Bwana uliokubalika na kutahadharisha. Mchana wa leo unakwenda kuongezeka, unakwenda kuongezeka, unakwenda kuongezeka, unakwenda kuongezeka. Hao waliozuia mafanikio Saba unakwenda kuongezeka, unakwenda kuongezeka. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen.
Utakapokuja kuongezeka, usije ukamsahau Mungu, usije ukamsahau, bali utamkumbuka, kwa kuwa yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya, haleluya. Anasema utajiri na heshima zipo kwako.
Utajiri na heshima vinatoka kwake. Haleluya, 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 haleluya. Sikatai kufanya kazi, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kwa bidii. Lakini wako watu, Suleiman anasema, nimeona sio wengi, sio watu wanaokimbia wanaofanikiwa,
bali wakati unapompata mtu, sio wakati, sio bidii, sio watu wanaokimbia mbio. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akiamua kutoa utajiri, anatoa utajiri kwa mtu. Haleluya. Achana na hao,
achana na hao wanasema oh, utajiri hawezi kuja bila kufanya kazi kwa bidii. Wangapi wanafanya kazi kwa bidii? Wafuatilie, wanaamka asubuhi na mapema, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wanafanya kazi kwa bidii. Kagua maisha yao. Nasema utajiri, utajiri na heshima, Bwana asipoleta huwezi kupata heshima. Bwana asipoleta huwezi kupata utajiri. Nasema yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Sema amen. Uende ukatajirike kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Shauku, shauku. Mwenye shauku ya utajiri utamwona tu. Mwenye shauku ya utajiri mimi namjua. Nimeshika mikono karibia wote. Nimeshika mikono karibia wote. Lakini yule aliye na shauku ya kupata utajiri ndiye atakayepata utajiri. Mungu amenituma kwako. Hizi ni habari njema nakwambia. Hizi ni habari njema nakuletea. Ninachokisema nina uhakika nacho. Nimefanya agano la Mungu. Nimefanya agano la Mungu. Nimeingia gharama kwa ajili yako wewe upate utajiri. Nimefanya agano la Mungu, nimeingia gharama. Nimesema Mungu, mimi naingia gharama. Nafanya kwa simu yangu. Sehemu iliyobakia Mungu wa maagano utafanya wewe. Nataka kila mtu aliyeko kwenye gereza la namna yoyote, Mungu kamtoe kwenye gereza. Na ninatangaza uaminifu wa Bwana ashikaye maagano.
Ninatangaza mchana wa leo, wewe uliopo kwenye gereza, inawezekana unajiona upo Keko, inawezekana unajiona uko Segerea, lakini upo kwenye gereza. Lipo gereza limekushika, lipo gereza limekukamata, huwezi ukatoka, huwezi ukaendelea, kwa sababu gereza limekukamata. Nami ninatangaza hilo gereza limekushikilia mchana wa leo
Wa leo. Nasema ni Bwana ndiye anayefanya mchana wa leo. Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawaona watu hapa, naona watu wamefichwa kwenye magereza. Mungu anamwambia Nabii Isaya, anasema kawaambia watumishi wangu, watu wangu kwenye magereza, hakuna asemaye rudisha. Kawaambia makuhani wakawarudisha watu wamefichwa kwenye mashimo. Nami ninatangaza, ewe uliyefichwa kwenye gereza, gereza likuachie. Umefungwa kwa minyororo, vifungo vikatike. Ramo ramasaka ribabo ramo ramasaka. Noela kapa Noela, leo ninatangaza leo Noela, leo Noela, kama nabii wa Bwana, kama nabii wa Bwana, kwa sadaka hii, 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 sadaka yake naongea, sadaka yake naongea. Ewe uvimbe, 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 ewe uvimbe. Ewe jini, kuna jini hapa, kuna jini hapa, kuna jini hapa, kuna jini hapa, kuna jini hapa. Ewe jini, uvimbe uliowekewa, uvimbe,
Weka mkono hapa, weka mkono mmoja hapa. Nayeyusha uvimbe huo, nayeyusha uvimbe, uvimbe unasinyaa.
uvimbe unasinyaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini.
Haya, kwa heri, haya, kwa heri.
Aga, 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 sema aga, aga, sema aga, aga, toa sauti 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 aga.
Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa?
Na kuapisha, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Sema.
Kwa nini uko hapa? Sema, haya, sema.
Aya, sema. Sema, sema. Aya, sema. Sema. Kwa nini uko hapa? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaondosha uvimbe na kuondosha jini.
Kwa jina la Yesu Kristo, uvimbe umeyeyuka na anakwenda kubeba mimba, anakwenda kuzaa, anakwenda kuzaa. Huu ndio muujiza, huu ndio muujiza.
Nasema huu ndio muujiza. Nasema huu ndio muujiza. Huu ndio muujiza. Natangaza kuzaa. Wewe na ukazae.
Uvimbe umekuachia, pepo limekuachia, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mpigie makofi Yesu. Wewe shida yako ni uzazi na una shauku muujiza wako.
Yesu Kristo aliye hai. Amen. Usije wewe ambaye huna shauku ya kuzaa, na usije wewe ambaye tumaini lako lipo hospitalini. Nataka mtu ambaye tumaini lake lipo kwa Yesu peke yake. Irama liko Rebeka, nilisema nitakuombea leo. Nilisema nitakuombea leo. Na leo ndio nafunguliwa leo. Leo ndio nafunguliwa. Nakata vifungo vyote.
Ulimfunga kitovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakata nira.
Riko Ramasaka. Laana zote, laana zote, laana zote zinaondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa na umewekwa huru. Ulichokipoteza na kirejesha, ndoa yako nairejesha. Ramasaka, na kurejesha kwenye ndoa yako,
Na kuingiza kwenye ndoa na kurudisha kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
jina la Yesu. Umefunguliwa, umewekwa huru katika jina la Yesu. Amen. Ramasaka. Subiri naomba mimi, subiri naomba mimi. Ramasiki Babush. Unawekwa huru leo. Unawekwa huru leo. Unawekwa huru leo. Jini lililokutesa kwa muda mrefu. Jini, wewe jini.
Wewe jini, wewe jini, wewe jini,
Ninamtoa kwenye gereza la utasa. Ninamtoa kwenye gereza la kutokuzaa.
kwa jina la Yesu
Uende na ukazae. Uende na ukazae. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kuzaa katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Ninamfungua vifungo. Ninamtoa kwenye gereza. Wewe jini. Wewe jini. Wewe jini, yatosha. Yatosha ulivyomchelewesha kuzaa kwake. Sasa na kuamuru, aondoka sasa. Aondoka sasa, ondoka. Aondoka sasa. Ondoka mara moja. Beba vitu vyako vyote wewe. Beba kila kitu. Ninamfungua. Ninamtoa kwenye hilo gereza. Ninamtoa kwenye hilo gereza.
ninamtoa
Ninamtoa kwenye hilo gereza.
ninamtoa kwenye huo utasa, kwenye huo ugumba, ninamtoa sasa, ninamtoa sasa, ninamtoa sasa, ninamtoa sasa. Ewe jini, ewe jini, ewe jini, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia, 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 achia. Ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, mwache zae, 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 mwache zae,
Mwache zae. Haya Anaondoka, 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 anaondoka. Hayo sio makao yako, hayo sio makao yako. Haya, ondoka,
Ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka. Aya, ondoka, kwa heri, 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 kwa heri. Nenda, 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 ewe jini.
Nenda, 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 achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo. Kama ni uvimbe, kama ni uvimbe unayeyuka. Achia, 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 achia. Napoteza uvimbe. Achia, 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 achia tumbo, achia, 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 achia.
Ondoka, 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 ondoka. Mwache tu hapo, atakusaidia. Mwache. Ondoka, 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 ondoka mara moja, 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 ondoka, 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 ondoka. Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia, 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 achia. Aya, achia, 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 achia.
Yesu. Yesu. Yes. Yes.
Achia, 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 achia. Nasema achia, nasema achia zae, achia zae, achia zae. Kuna muujiza wa kuzaa, uko muujiza hapa. Toka, vyatuka, vyatuka,
Fyatuka kwa jina la Yesu Kristo. Amefunguliwa tumbo lake, anakwenda kuzaa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nalikuwekea uvimbe ili usiseme. Nauona uvimbe hapa, nauona uvimbe hapa, liko ramasaka. Gereza, gereza la utasa, gereza la kutokuzaa. Haya, ondoka,
Aya, ondoka.
leo ni muujiza wake wa kuzaa.
Ni muujiza wake wa kuzaa leo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ewe jini,
Shika hapo mlango, shika hapo chini, shika, shika kitovu hapo, lipo ramasaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua tumbo lako sasa, ninafungua tumbo lako sasa, ninafungua tumbo lako sasa, ninafungua hili tumbo kwa jina la Yesu Kristo.
Uende na ukazae kwa jina la Yesu Kristo. Nimeuyeyusha uvimbe na laana ya kwanza na kwenda kubeba mimba kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Wewe shetani, kwa nini umemfunga tumbo? Kwa nini umefunga tumbo? Kwa nini umechelewesha kuzaa kwake? Kwa nini umefanya hivyo? Nakuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Nakuuliza wewe chini. Haya, niambie, kwa nini umefanya hivyo? Sema. Sema kwa nini umefanya hivyo? Sema kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo? Nakuapisha. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo?
Wewe jini, wewe jini
Rabasaka. Kwa nini umemficha kwenye gereza?
Kwa nini umemficha kwenye gereza?
Haya, unaamua kuondoka sasa. 1, 2, Achia, achia, achia. Achia, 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 achia.
Haleluya Bwana.
Achia, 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 achia.
Yes.
Haya, achia.
Yes.
Achia, achia.
Yani.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu nakuweka huru damu Yesu.
Kitu.
Nakuweka huru damu.
Yesu. Karibu. Yesu.
Jiondosha.
Ribo.
Ewe pepo, ewe pepo,
Yesu.
aya toka, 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 toka wewe.
Karibu. Moto.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ukajae kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yes.